Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Wakulima wa matunda na mboga mboga katika kata ya Ruvu wilaya Same mkoani Kilimanjaro wanakabiliwa na changamoto mbalimbali ikiwemo ukosefu wa soko la uhakika wa mazao yao pamoja na ubovu wa miundombinu ya barabara na mifereji ya umwagiliaji. Wakizungumza kwa nyakati tofauti na waandishi wa habari wa mkoa wa Kilimanjaro waliotembelea mradi wa kilimo cha mboga mboga na matunda katika kata hiyo, baadhi ya wakulima wamesema changamoto zinazowakabili zimekuwa kikwazo kikubwa kwao katika kujikwamua kiuchumi kupitia kilimo.
Bei ya mazao ipo tena, hiyo ndio inatuathiri kiasi kikubwa, kwa sababu bei zinakuaga na mlipuko. Unakuta kuna saa bei inapanda, kuna saa bei inashuka. Kwa mfano kama sasa hivi vitunguu, kuna wakulima wengine mpaka sasa hivi hawajauza kutokana na bei hamna, alafu pia wanunuzi hawaji kwa wakati. Sasa unakuta mtu anavuna mazao yake yanakaa shambani kwa muda mrefu, anashindwa kutimiza ile ahadi yake ambayo alikuwa ameahidi.
Changamoto kubwa zaidi ni masoko. Masoko sisi kama wakulima yanatupa shida sana. Kulingana na jiografia ya hapa tulipo, kuna umbali. Anapokuja dalali kutoka huko, akija hapa, kwa sababu jiografia ya hapa ni mbali na miundombinu ya barabara si mizuri, basi atakununuza bei hata kama hutaki. Itabidi ukubali achukue bei anayotaka yeye. Hizo ndio changamoto ambazo tunakutana nazo. Changamoto nyingine ni kama haya mafuriko. Mafuriko haya yanakuwa ya kujirudia mara kwa mara. Mvua zinaponyesha vizuri, unakuta wakulima wanapata hasara kubwa.
Meneja wa kampuni ya BECL inayosimamia kilimo cha mboga mboga na matunda katika kata ya Ruvu, Edith Banzi, amesema kampuni hiyo inakusudia kuanzisha kiwanda cha kuchakata nyanya.
Kwenye awamu ya tatu ya projekti yetu tunategemea kufanya mambo ya value addition. Kwa hiyo kwenye value addition, kwa sababu eneo hili tunalima sana nyanya pamoja na wakulima wetu wengine wote wa eneo hili, tunatarajia kwamba tunaweza tukafikia mahali ambapo tunaweza tukawa na kiwanda kidogo kwa ajili ya kuchakata nyanya ili tuweze kuongeza thamani na tuweze kuiongezea nyanya. Kwa mfano sasa hivi kuna watu wanavuna nyanya hapa, lakini tenga la nyanya ni shilingi 5,000. Sasa hayo mambo ndio tunayoyaona kwamba yanaumiza sana wakulima na kuwarudisha, kuwakatisha tamaa. Kwa hiyo tunataka kuangalia jinsi gani kwa pamoja sisi na wakulima tunaweza kufanya kitu kingine ambacho kita add value kwenye zile kazi zao wanazozifanya. Pamoja na hiyo, kwa sababu tunazalisha mazao yanayoharibika haraka, mazao ya horticulture, tutakuwa na mini cold room kwa ajili ya kuhifadhi yale mazao ambayo tutakuwa labda hatuwezi kuyasafirisha kwa wakati au yatakuwa hayana soko.
Kwa upande wake, ofisa programu wa shirika la Umoja wa Mataifa la uboreshaji wa miradi midogo na mikubwa, Andulile Mwabulambo, amesema shirika hilo limekuwa likitoa msaada wa kitaalamu na kifedha.
Lakini inajikita kabisa katika kuwasaidia miradi ile ambayo bado haijafikia lengo la kufika kupewa pesa ambazo wanaweza kufadhiliwa labda na benki au taasisi mbalimbali za kifedha. Kwa hiyo tupo katikati ya taasisi za kifedha na wale project developer, waandaaji miradi wadogo wadogo na wakubwa pia, na wale wanaotoka katika local government, yani serikali za mitaa. Kwa hiyo kuna miradi mbalimbali ambayo tumeshafanya, mmojawapo ni huu wa BECL ambao tuko hapa, ni mradi wa kilimo cha mboga mboga na matunda, horticulture, na kikubwa kabisa wanafanya kwa njia ya kilimo cha umwagiliaji. Sasa tumeweza kuwapa utaalamu, msaada wa kitaalamu wa kiufundi katika kuandaa mradi mkubwa tu ambao utanufaisha wakulima wengi wadogo wadogo.
Naye mhariri mtendaji mkuu kampuni ya Mwananchi Bakari Machumu amesema lengo la ziara hiyo ni kuwawezesha waandishi wa habari kuandika habari za kimaendeleo ambazo zinalenga kutatua matatizo ya kimsingi ya wananchi.
Kwa sababu shughuli wanazozifanya zinalenga kutatua matatizo mbalimbali yanayotokea kwenye jamii zetu ya kimazingira na kadhalika. Lakini miradi hii inavyofanyika mara nyingi huwa inaishia tu kwenye maeneo ya kwao na kwenye ripoti wanazopeleka UN na serikalini, wananchi hawazijui. Kwa nia yetu ni kwamba waandishi wa habari tusilenge kwenye kuandika tu ni siasa, habari zingine zingine, lakini habari za kimaendeleo, habari zinazotatua Tatua matatizo ya msingi ya wananchi. Tukafikiri kwamba kwa kushirikiana na UN tutaweza sasa kuwatengenezea uwezo na kuwatengenezea contact na mashirika haya kwenye miradi hii, ili hata tutakapoondoka kesho na kesho kutwa, nyinyi mko kanda hii tayari.
Hiyo ya mafunzo ni sehemu ya mpango wa pamoja kati ya Jukwaa la Wahariri wa Habari Tanzania na mashirika ya Umoja wa Mataifa nchini unaolenga kuwajengea uwezo wanahabari kote nchini kuangazia habari za uchunguzi na maendeleo ya watu.